Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Binti Awadhi YouTube channel, nikukaribishe sana. Assalamu alaikum, habari. Na leo hii tunapika harisi ya kuku au bokoboko. Na mahitaji yetu hapa tuna kuku, tuna kitunguu saumu, tuna kitunguu maji, tuna pilipili manga, tuna mdalasini, tuna hiliki na tuna chumvi. Kama unavyoona mahitaji yetu, na pia hapa tuna ngano ambayo tulikwisha kuiloweka. Ngano yetu tuliiloweka usiku mzima. Na hapa tuna kuku kama unavyoona mahitaji yetu. Na tutaweka sufuria na maji jikoni, alafu tutaweka kuku wetu. Tutaweka kuku kama unavyoona, na tunaweka pia viungo vyetu. Tunaweka vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu nimeweka vizima vizima. Vitunguu swaumu haina haja ya kutwanga, unaviweka vizima vizima kama vilivyo. Tunaweka pia na kitunguu maji. Tunakoroga kama hivyo unavyoona. Harisi ni mlo ambao ni mzuri sana, ni chakula kizuri sana, kitamu. Alafu tunakuja kuweka ngano yetu ambao tulishakwisha kuiloweka usiku mzima. Tunakoroga kama hivyo. Baada ya kukoroga, tunafunika ili maji yetu yaweze kuchemka. Na baada ya maji yetu kuchemka, kuku wetu kuchemka na ngano yetu, tunapunguza moto. Yaani tunaweka moto mdogo sana. Tunaweka moto mdogo sana. Tunaiacha harisi yetu ipikike taratibu taratibu. Harisi hii mimi nimeipika masaa 3. Yaani nimeweka moto wa chini sana, moto mdogo sana. Unaiacha inapikika taratibu taratibu. Unapopika chakula hichi unatakiwa usiwe na haraka sana. Kwa hiyo kama unavyoona imeshaanza kuiva, na hapa kuna mifupa ambayo ipo humo ndani, mifupa ya kuku. Kwa hiyo tunapokoroga hivi pia tunakuwa tunatoa na mifupa. Unakoroga harisi yako kama hivyo, unatoa mifupa, unatoa mifupa unaweka pembeni kama hivyo unavyoona. Naendelea kukoroga. Nahakikisha ya kwamba nakoroga, natoa mifupa yote ambayo ipo kwenye harisi yetu. Kwa hiyo ninakoroga kama unavyoona, nimetoa mifupa. Ninakoroga, naendelea kutoa mifupa. Na hapa harisi yetu imeshaiva, kwa hiyo ninaweka mafuta ya zaituni. Haya ni mafuta ya zaituni. Na unapokoroga unatakiwa uisonge kabisa, iwe kama ugali. Kwa hiyo ninaendelea kukoroga kama unavyoona katika video. Ninakoroga, na baada ya hapo harisi yetu imeiva, na kama unavyoona imelainika vizuri mno. Au kama una blender ile ya mkono, unaweza kutumia blender ya mkono ku blend harisi yako ili iweze kulainika vizuri. Lakini kama unaweza kusonga kwa mkono kama mimi nilivyofanya pia ni sawa. Harisi hii ni tamu sana, na mimi hapa ninapendelea kula harisi hii usiku. Ninaamini ya kwamba utajaribu kupika chakula hichi na utafurahi na familia yako. Ni kizuri sana na ni kitamu sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare na wengine video hii waone namna ya kutengeneza ama kupika harisi ya kuku tamu nzuri sana. Na hata pia kama una mchele unaweza kupika kama hivi, bokoboko lako likatoka vizuri mno. Na kwa juu nimeweka tena mafuta ya zaituni, alafu nikaeka na zafaran. Karibu tufurahie chakula chetu kama unavyoona kinavyoonekana vizuri sana. Asante kwa kuwa nami, nikutakie siku njema.